Yeah, Yona Amos of course bado hajarejea kambini na sisi kambini kwetu tunahesabu ni mazoezi. Kwa hiyo mechi unaona imeisha jana, kwa kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Yule pia ni mchezaji, ni mwanadamu, anahitaji kupumzika kidogo alafu arudi kwenye majukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo naamini kuanzia pengine kwenye training za kesho tutaanza kumpokea mazoezini kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo wala hatuna shaka naye, hatuna hofu naye, afya yake iko vizuri, yuko vizuri, alikuwa na train. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kipo sawa kwake.
Tufahamu sasa maandalizi yenu pengine kwa michezo ambayo tunaelekea kwenye ligi kuu, ingawa mjawa na matokeo tuseme kwamba ya kuridhisha hata kwa upande wa mashabiki, kwa namna ambavyo wamekuwa wakizungumza, hali ya kikosi mpaka sasa hivi hali ipoje katika kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar?
Kikosi of course kiko very positive kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea na wafanya na wenyewe wachezaji waamke, waone wanalo deni kuhakikisha wanawezaje kuipigania nembo ya klabu yetu. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho tumekiona tangu tumaliza mechi yetu dhidi ya Young Africans, morali imerejea, watu kuna kitu ambacho sasa wako na focus nacho kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo niseme tu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji hawapaswi kuwa wanyonge, hawapaswi kujikatia tamaa, hawapaswi kuanza kuifikiria vibaya timu yao. Wawe wamejipanga vizuri na waje waisupport timu yao hiyo tarehe 20 dhidi ya Kagera Sugar.
Moze bana, kulikuwa na taarifa ambayo inatembea kuhusiana na mwalimu wa Pamba Jiji Kopnovic Goran, pengine kwa usahihi na hivi kwa kuwa tumekupata wewe, tunataka tuufafanuzi na tufahamu umma ufahamu sasa kutoka kwako hali ipoje kwa upande wa kikosi cha Pamba Jiji pamoja na mwalimu wenu Kopnovic.
Yeah, of course swala la Mwalimu Goran Kopnovic peke yake, hili ni swala la technical bench yote, kwa maana benchi la ufundi lote ambalo tulikuwepo nalo chini ya Mwalimu Goran Kopnovic. Mazungumzo ya busara ya pande zote mbili yalikuwa yanafanyika kati ya uongozi pamoja na benchi la ufundi, wakikaa pamoja kuelezana nini hasa kimetokea, kwa nini hatupate matokeo chanya na sababu zingine kama hizo. Kwa mwalimu mwenyewe kwa ridhaa yake akaona pengine ni muda sasa wa mimi kutafuta changamoto nyingine, lakini pia club kuwaza kwa mtizamo mwingine kwenye benchi jingine la ufundi ili kujipatia matokeo chanya kama yatapatikana. Kwa hiyo ni kwamba tumekubaliana uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya Mwalimu Goran Kopnovic, kila mmoja kutafuta changamoto mpya. Team tutafute changamoto mpya, mwalimu yeye pia na benchi lake watafute changamoto mpya. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza, Mwalimu Goran Kopnovic as head coach, kocha wa magolikipa Razak Siwa, kocha wa viungo fitness coach Silas Kakoza, umenielewa, lakini pia assistant coach Salvatore Edward, hawa hawako tena sehemu ya benchi la ufundi. Kwa maana hiyo sasa hivi timu yetu iko chini ya Matias Wandiba ambaye alikuwa ni kocha wa under 20. Kwa hiyo tumempromote, amekuja kufundisha senior wakati tunaendelea na mchakato wa kumtambulisha kocha mpya. Kwa hiyo kimsingi process za kumtafuta kocha mpya zimeendelea, zimefikia pahala pazuri sana, na kama kila kitu kitakuwa sawa sawa, pengine muda wote kuanzia sasa hivi mwalimu tutamtambulisha kuja kuungana na Matias Wandiba, gurudumu liendelee.
Subiri, hebu tuambie kwanza hapo tufahamu kidogo kwamba kwa upande wa uongozi wa Pamba Jiji pamoja na mwalimu Kopnovic kwamba ni kocha yeye kaja kuomba au ni kwa upande wa uongozi ndio mmemuomba?
Yanapotokea matokeo mabaya, kama mwanadamu wa kawaida tu lazima ujitathmini. Yaani hata wewe kipindi ukiwa unatangaza kila siku matokeo, yani SMS moja haipo, yani sio mpaka waje wakwambie sasa ndugu yangu hiki kipindi mwachie mtu mwingine. Yani mwenyewe unaweza ukajifanyia, na hakuna kitu kizuri kama ukifanya tunasema personal assessment, sio wewe mwenyewe kuona no saizi hapa acha nimwachie, acha niwachie wenzangu, umeelewa? Kwa hiyo Goran na watu wake hawakuwa watu wabaya, hawajatufanyia mabaya kwenye timu. Upepo umegoma na ni jambo la kawaida kwenye mpira kwa walimu. Yaani wanajua, yani mwalimu yoyote ukisikia analalamika kaondoshwa au amefukuzwa, huyo mwalimu ana matatizo. Yaani ni vitu vya kawaida mwalimu kuingia na kutoka. Kwa hiyo very positive, tumekubaliana na maisha mengine yanaendelea kati ya sisi pamoja na aliyekuwa Goran Kopnovic na benchi lake kwa ujumla.
Haya, tuzungumze sasa kwa kocha mpya ambaye anakuja. Hebu tuibie siri, tunajua tumekuja sisi bwana. Tupo wachache, hebu tuambie bwana kwa ufupi, anakuja ni mwalimu kutoka ndani au anatoka nje?
Sisi hatuangalii mwalimu wa ndani wala nje, tunaangalia au tukawa tunaangalia mwalimu ambaye ana uwezo wa kuitoa hapa Pamba Jiji hapa ilipo kuipeleka pahala pengine, sawa eh? Kwa hiyo watu wawe na subira. Nimeona kwenye mitandao ametajwa Ankali Juma Mgunda, kuna watu wamemtaja Minziro, kuna watu wanamtaja Malale 50, kuna watu wanamtaja Habibu Kondo. Hao wote walimu ninaowataja Hawana kazi kwa hivi sasa ukimwacha Nkali ambaye yuko kwenye majukumu ya national team. Kwa hiyo inawezekana kile ambacho anakisema kipo ama hakipo. Kwa hiyo watu wasubirie kesho, panapo majaliwa, taarifa rasmi juu ya aina ya mwalimu ambaye tutakuwa tumemtambulisha wataipata.
Au kwani tusimtambulishe zaidi?
Sasa wewe kama unamjua mtambulishe. Sisi kama wenye timu tumesema kesho tutamtambulisha mwalimu. Kwa hiyo kama unamjua, hii nini Bwigane na DMTV, si ndio? Wao watambulishe, wewe tambulisheni. Sisi mwalimu kesho ndo tunamtambulisha. Wewe unamjua
Ndio maana nimekuuliza ili tufahamu, tupate uhakika kutoka kwako.
au mfahamu? Mwalimu haumfahamu?
Simfahamu.
Basi nisikiliza kauli yangu mimi sasa kwamba kesho mwalimu tunamtambulisha.
Kwani situambia sasa?
Kesho wewe kwani una haraka gani? Yaani wewe yani haraka hiyo unaitolea wapi? Yaani ya kumjua mwalimu, ya kumjua mwalimu. Kesho mwalimu tunamtambulisha mapema tu, wala usiwe na shaka yoyote.
Tutafuatilia, lakini tufahamu tu sasa kingine kutoka ndani ya klabu ya Pamba Jiji ambacho mapenzi wadau wa soka na pengine wanatakiwa kukifahamu kutoka ndani ya klabu yenu.
Ya kimsingi sasa hivi tunafahamu mazingira yetu na tulipo sio salama, wala sio jambo la siri. Yaani kila mmoja anajua tulipo sio sawa sawa, tulipo sio pazuri. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, mashabiki, technical staff na players, kila mmoja anapigana kuhakikisha huku tulipo tunatoka ili tukae kwenye sehemu ambayo ni salama. Na mchezo wetu umerudishwa nyuma siku moja dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Mwanzo mechi ilikuwa ni tarehe 21 kwa maana siku ya Jumatatu, lakini ratiba imebadilishwa sasa tutacheza tarehe 20 pale pale uwanjani CCM Kirumba saa 8. Yakitokea mabadiliko mengine, kama tutapata mwongozo mwingine tutatoa. Mpaka hivi sasa mechi imerudishwa nyuma siku moja, kwa maana tutacheza tarehe 20.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Au wewe unaogopa Kagera?
Wewe unasemaje?
Kagera hao wenyewe waje watatukuta.
Utawakuta.
Kagera waje watatukuta. Ndio maana saizi na slogan nimeianzisha kuelekea kwenye mechi ya Kagera Sugar, tunaanza upya.
Kaka, hizi slogan nimekuwa nazo nyingi.
Yaani mimi hapa ndo na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe, yani kitengo chetu cha habari na matokeo ya ndani ya kiwanja havina uhusiano. Yani havitaki, yani wewe mimi kuja kushindwa kufanya kazi yangu kwa sababu eti timu haijashinda, mimi ni mzembe. Kwa mimi huku kwangu, huku nje huku, mimi mechi siwezi kupoteza hata moja. Kwa hiyo kila mechi ina slogan yake, kama ambavyo kila mechi walimu wana approach yake, mimi pia kila mechi naumiza kichwa. Sasa hapa hii mechi tunaendaje? Kwa sasa hizi tumesema kwamba tunaanza upya, na sababu ya kuanza upya ndio unaona benchi la ufundi hilo tumeliacha, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa motivation ambayo naiona vijana ambao wanaitaka mechi, basi hilo neno tunaanza upya, tutaanza pia ushindi wetu wa kwanza hiyo tarehe 20.
Bwana.
Kwa hiyo wanasupa Nkurukumbi ambao na wenyewe matokeo yao ni ya kuchechemea, sio mazuri sana katika ligi msimu huu, wategemee kupoteza ndani ya dimba la CCM Kirumba mechi ijayo.
Mimi si Daki, sio Yona Amos, sio Paul Kamtewe, sio Ibrahimu Isiaka. Pia mimi sifungi kwa maana ya kwenye safu ya ushambuliaji, sio George Mpole, sio Fred, sio na Kibinge wala mtu yoyote. Mimi nafanya kazi yangu huku nje ya kwangu. Kwa hiyo mimi nasema kwa namna ambavyo timu yangu naiona na vile ambavyo wamejiandaa kwenye mchezo, hawa ambao wanakuja kwa sasa hivi hiyo tarehe 20, wao ndio watasimulia nini ambacho kitatokea. Lakini sasa kusema kwangu mimi hakumaanishi kuwatisha, hakumaanishi kuogopesha. Ni ndugu zetu wenyewe wakaribie, tuje tucheze mechi pale mapema tu, alafu baada ya hapo maisha mengine yaendelee.